Ni kama simulizi, ila tukio hili limebainika majira ya saa 3 asubuhi baada ya baba mwenye nyumba ambaye ndiye mzazi wa binti kulala usiku mzima bila kujua amelala na mtu chumbani mwake na kutahamaki asubuhi anapotafuta vitu vyake ili aende kwenye mihangaiko yake.
Nilirudi mishale kama mida ya saa 3 usiku. Baada ya kufika hapa nyumbani niliwafunguza ama binti wangu. Baada ya kuwafunguza nikaa wamenipisha ndani, nikaa nimelala. Hili na hili sikujua, nimelala hadi asubuhi. Nilipoamka asubuhi ili nianze kufanya maandalizi ya kuweza kutoka, lakini kulikuwa na kitu ambayo kama nilipotelewa mfukoni. Sasa nikaa nahisi hii kitu nilikiangushia au kimepeperukia labda uvunguni. Ndio ile hali ya kuinama uvunguni, nikamkuta kama mtu amelala. Sasa yani nikapata mshtuko kidogo, huyu mtu ni mtu wa aina gani? Je, yuko hai au amekufa? Kwa kweli nilimshika miguu, lakini miguu baada ya kuishika ilionyesha kwamba huyu mtu yuko hai. Katoka nje nikafunga mlango. Baada ya kufunga mlango basi ndo nikakaa na waita majirani.
Tabia hii ambayo imebainika kwa vijana hawa inaonekana ni mazoea waliojijengea pindi wazazi wao wanapokuwa hawapo, na walipobanwa kama wana mahusiano walikataa. Ndipo baadhi ya familia waliokuwa wamekusanyika wakakubaliana kuwapeleka polisi, ndiko walikoenda kukiri kuwa wana mahusiano baada ya kubanwa kwa mbinu za kipolisi.
Tarehe ya saa 3 nilikuwa nimekimbizwa na watu, nikawa nimeamua kukimbilia hapa. Kwa kuwa nilikuta mlango ulikuwa umebanwa yani hivi, nikawa nimeupush. Nikawa nimeingia nimejistiri watu wakaondoka. Ndo nimesikia asubuhi kuna kelele nje, nikawa nimeshtuka.
Yaani na ulivyokimbilia kujisalimisha ukaingia ndani.
Naam.
Na ulipoingia ndani ukapata usingizi mpaka ukalala kabisa. Hivi ulijiaminije kulala ndani ya nyumba ya mtu mwenyewe ikalala na wewe umelala mpaka asubuhi? Hivi kwanza umejiamini nini?
Huyu kijana unamfahamu au humfahamu? Na labda ilikuwaje kwa hadi akaingia ndani?
Huyu kijana namfahamu. Na jana usiku kipindi tu, yani usiku ulipofika tuliagana na hapa. Kwa tumeenda kulala. Sasa mimi sikujua aliingia muda gani, ila namfahamu, ni mwanafunzi mwenzangu. Nasoma naye Mwangaza.
Hauna mazoea naye?
Na mazoea naye kuongea naye sana.
Huwa hafiki nyumbani kwenu?
Huwa anakuja mara moja moja sana.
Una mahusiano naye?
Hapana.
Mjomba wa binti ambaye jina lake halikuweza kufahamika kwa haraka, alipofika eneo la tukio alishindwa kuzuia hisia zake, ambapo alianza kumpa kipondo kijana huyo huku akizungumza kwa uchungu jinsi binti huyo anavyowasumbua kimalezi.
Kwanza hajaeleza vizuri huyo.
Ashaeleza, usio na wasiwasi.
Huyo alake Vero, si ndio?
Inavyo.
Sema ukweli, wewe alake Vero, si ndio? Hapana nini? Wewe ulikujaje? Hapana, unajua ndio wanaotuharibia watoto wanashindwa kusoma bwana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi kama kiongozi wa mtaa.
Watoto ndio wanatuhangaisha sana wewe.
Haye.
Eh?
Haye.
Naam. Hebu apate kwanza kipimo alafu ndio apande.
Sogea hivi nirekodi.
Mwache,
Serikali yupo hapa.
Bwana ndio
Sisi walimu tunasikitika sana.
Utakujaje kwenu wewe?
Unaomba mwache tunachelewa.
Utakujaje kwenu? Mwalimu. Analeta uchungu sana tena mpaka na maisha
Acha
Bwana nifanyeje?
Acha haye.
Hapana.
Acha jamani.
Usije niambia sasa nije huko. Sio niambia nije kufanya nini? Mimi sitaki kabisa namna hii bwana. Mwalimu mbaya sana, wanatuumiza sana
Tunaumia sisi walimu.
Niacheni mimi niende tu. Niache niende zangu mimi basi bwana. Aliniambia nije kufanya nini sasa?
Bwana Samsoni Mvunja Kambi ambaye ni mwalimu wa sekondari Nsemulwa amekemea vikali tabia hii ya wanafunzi kuwa na mahusiano, kwani inaongeza kushuka kwa ufaulu kwa kiasi kikubwa.
Kweli kwa tukio hili mimi kama mwalimu alimenifadhaisha sana, kwa maana kwamba wanafunzi wetu sasa, wanafunzi wetu wameacha maadili kama wanafunzi, wameingia kwenye mambo mengine. Mwanafunzi akishajiingiza tu kwenye mapenzi, kwa kweli performance yake hata kama alikuwa vizuri vipi, lazima ashuke, kwa sababu mapenzi, watu fulani wakaimba kwamba mapenzi na shule ni chai na mlenda, ni vitu ambavyo haviendi. Mtoto kabisa analala kwenye chumba cha baba yake na kijana.
Inasikitisha sana, na maana ni kumkosea adabu baba na wazazi wake kwa ujumla. Umeona, ndio maana akaona hamna shida mpaka akaenda kulala naye kwenye chumba au tuseme kwenye kitanda cha baba yake. Ni mbaya sana, inasikitisha sana.
Wazazi wa binti wanafanya kazi nje ya mji, hivyo huwa wanaondoka na kurudi siku za weekend, na binti hutumia muda huo kwa kujinafasi na mwenzake hadi kumuingiza chumbani kwa baba yake. Nikiripoti kutoka Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.